Mnaniona vizuri? Kwa reli pale mnaniona vizuri? Hapo mnaniona vizuri? Na hapa je, juu ya mitambo mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Asante sana, asante sana, asante sana. Kwa wale ambao hawajui historia yangu, mimi nimeanza siasa zangu kwa hii kiwanja. Kuna wakati ambapo nimejaribu kuwa mbunge wa Kanduyi. Hawa jamaa wa Kanduyi wakaniambia, "Wewe Sifuna, tutakutuma Nairobi." Nikajikuta nimekuwa seneta wa Nairobi, nikapata baba Raila Amolo Odinga akanipatia majina mengine. Nilikuwa naitwa katibu mkuu wa chama cha ODM, nilikuwa naitwa naibu kiranja wa walio wachache. Lakini nyinyi watu wa Western mnajua kwamba akikufa unasikia mtu amehepa na mjane, wameingia wameuza ng'ombe zake, wameingia kwa store wameuza mahindi ya watoto. Wale nzige waliingia ndani ya chama cha ODM wamenyang'anya mataji yote ambayo baba Raila Amolo Odinga aliniwachia, lakini kwa sababu naamini Mungu mmoja aliye juu aliyenitoa hapa kufika nafasi ambayo niko ndani, najua chini ya miezi 12 yote yaliyoliwa na nzige nitarejeshewa. Matendo ya Yesu, natumaini watu wa Bungoma wanajua kina nzige ni nani. Kenya mnajua nzige ni kina nani? Nani wameninyang'anya vitu yangu? Mnawajua, mnawajua, mnawajua. Sasa mimi nataka niwape moyo watu wa Bungoma. Walisema hapa Bungoma ati sijui ni ngome ya nani? Walisema ni ngome ya nani? Mimi nataka niwaulize kwa sababu tumetembea Kenya mzima, tumeweka kikosi pamoja, kikosi moja hatari sana. Mlinituma kule, nimeenda mpaka kule Taita Taveta, natembea kijana mdogo sana. Taita Taveta hakuna kura ya William Ruto. Mumeenda, mumeniona niko na Mheshimiwa James Orengo na Mheshimiwa Babu Owino. Tulikuwa na Babu Owino Kisumu na James Orengo kule, hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Umasaini, mlituona hamkutuona? Mliniona Kitengela, huko hakuna kura ya Kasongo. Nimeenda huko Makueni, nimetafuta Mheshimiwa Kimilu ambaye ni mbunge wa Kaiti, amenitembeza huko, hakuna kura ya Kasongo Ukambani. Pamoja na Mheshimiwa Patrick Mavoko wa Makueni yuko hapa, akawaambia hakuna kura ya Kasongo kule Mavoko. Mheshimiwa Kawira Mwangaza na yeye pia nzige walimfikia huko hapa, akawaambia Meru hakuna kura ya Kasongo. Tumeenda Nakuru, tumeenda sehemu nyingi katika taifa hili letu la Kenya. Niko na ripoti yenu watu wa Bungoma, hakuna kura ya Kasongo. Wakuja Nairobi wanaambia Ruto ati kura yake iko hapa Bungoma. Bana befu muleke munaponanga bulayi enye mbale musakana ikanai omwana bayo nakuba baiye yesia kuite bala kura ikura abundu. Mumesikia vile mheshimiwa Natembeya amewaambia hii kitu imeiva hapa, haijaiva, imeiva, haijaiva. Sasa Kenya mzima inaangalia wasikie watu wa Bungoma mnasema. Nataka leo, ngoja tu, nataka leo mseme mpaka nifike mpaka kwa Rushai. Mahali huyo jamaa yuko, ninapigia simu huko namwambia nikubali. Bungoma mnasemaje? Bungoma mnasemaje? Hapa kuna kura ya Kasongo. Hapa kuna kura ya Kasongo. Nataka niseme hapa Bungoma, mimi sina meli yenu, nyinyi ndio mko na meli yangu, kwa sababu.
Wakati huu wote ambao nimekuwa mwanasiasa, labda kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumejipata katika nafasi hii. Mlijua kama katibu wa chama cha ODM, hakuna mtu ambaye alitarajia kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi nilikuwa pale kufanya kazi kumsaidia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aweze kuwa rais wa nchi hii. Sasa wale ambao hawajui, siku ile baba amekufa, tulikuwa tumepanga mkutano kule Kajiado, nikapata message, nimeambiwa Amolo ametuacha. Ilinivunja moyo sana, tukafunga mkutano wa Kajiado, sisi wote tukaenda kwa Mama Ida Odinga, tukangojea Oburu, alikuwa anatoka Kisumu, akakuja, tukapelekwa pale State House. Kufika State House, mnajua mimi nilifikiria Oburu ndiye atatangaza kwa taifa kwamba baba ametuacha as the head of the Amolo family or the Odinga family. Nikafika pale wakaniambia mambo ya state protocol, ati Kasongo ndio anatangaza kifo ya baba. Iliniuma sana, iliniuma sana, ilinivunja moyo, kwa sababu miaka yote Kasongo amekuwa akijaribu kumwangamiza baba Raila Amolo Odinga. Tulikuwa na yeye kabla mwaka 2023 tukipigana mambo ya unga. Nani alikuwa anapiga baba tear gas kule Embakasi South? Si ni Kasongo? Si ni Kasongo? Sasa anajifanya ati yeye ndiye alikuwa rafiki wa karibu wa baba Raila Amolo Odinga. Wakati mimi bado nimejawa na majonzi, naambiwa Sifuna, leta passport yako, wewe ndio unaenda kuleta huyo rafiki yako Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga. Nimejikuta kwa ndege na watu ambao ni nzige. Wale walikuwa wanamwandama baba Raila Amolo Odinga wakati huu wote, ndio mliniona nilikuwa nalia machozi kwa hiyo ndege, kwa sababu nikiangalia mimi sioni marafiki wa baba Raila Amolo Odinga. Siku gani Murkomen alikuwa rafiki wa baba Raila Amolo Odinga? Siku gani? Sasa yeye ndiye anaenda kuleta mwili. Bwana, watu wetu, wacha niwaambie tu, kama lia kwa maisha yangu, hiyo ndege nililia. Nililia sawa sawa. Tukafika Mumbai tukaleta baba yetu. Mimi kushuka, nasikia wakora tayari wameandaa mkutano wa chama, ati wamemweka Oburu, yeye ndio party leader wa chama cha ODM. Na wakati huo sheria ya chama cha ODM iko pale na manaibu watatu wa baba Raila Amolo Odinga, akiwemo Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Abdul Swamad na Mheshimiwa Simba Arati, gavana wa Kisii. Matarajio ya wanachama wa ODM ilikuwa kwamba hawa watatu waketi waseme, wewe unaweza kufanya mwezi mmoja, mimi nifanye hiyo ingine, alafu nini tufanye uchaguzi. Tumejaribu kupambana. Katika mazishi ya baba nilitoa ahadi, mimi sitokuwa mwenye kuvunja chama cha baba Raila Amolo Odinga. Nikisimama hapa Bungoma, I am very proud kwa sababu I kept my promise to my boss. Wamenifukuza mimi, sio mimi nimevunja chama cha ODM. Nataka niombe ruhusa yenu hapa Bungoma. Wale wote ambao mlikuwa mnaamini chama cha ODM, si mturuhusu tutafute njia nyingine. Bungoma oye! Bungoma oye! Matatizo yangu yote ndani ya chama cha ODM yalianza wakati niliposema sera za chama cha ODM haziambatani na sera za chama cha UDA. Hatufanani na William Ruto hata ukiniangalia kwa mapua yangu na yake. Hii mnaona kwa soko. Hii masikio ya yake. Sera zenu hazifanani. Maana yake chama cha ODM kimejengwa juu ya misingi ya kulinda haki za kibinadamu, kulinda demokrasia, lakini unataka kuniambia ati mimi Sifuna naweza kufanya kazi na mtu ambaye anapiga tear gas ndani ya kanisa? Haiwezekani.
Hapa Bungoma, kwa sababu wakati Kasongo amenunua bunge nzima ati wapitishe finance bill, hawa wanaume wawili walisimama nyinyi. Na mimi najua tukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda, ndio? Hawapigiwe kura, tupigiwe kura, wapigiwe, wasipigiwe. Nataka kwa njia spesheli nimshukuru gavana wa Trans Nzoia, Mheshimiwa Komando, Mheshimiwa Komando George Natembeya. Unajua hawa watu walikuwa wanafikiria ati mimi na Komando tutagombana. Hawakujua tunaweza kuwa timu moja ya kutoka jamii yetu hii tupambane na huyo Kasongo. Mheshimiwa Komando, mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya wananchi wetu hawa, tukiwa hapa nyumbani kwetu, nataka niseme asante sana kwa sababu ya wewe kusema utaweka kando azma yako ya kuwa rais, ukasema utasapoti mtoto wetu Mheshimiwa Sifuna kwa sababu akiingia mkono wewe umeingia. Sio kwa sababu mimi ati ni mzuri kushinda Komando, sio Komando hawezi kuwa rais, lakini amesema ndio tumalize ile kasumba ya kuzungukana hapa Western, tunaanzia mmoja na akiingia sisi wote tumeingia. Pigia makofi, makofi Mheshimiwa Komando. Niendelee nisiendelee? Sasa vile nimewaambia, tumetembea na hii kikosi mzima hapa. Kusema kweli, Ruto hana njia ya kurudi ndani ya State House. Hana njia, hana njia. Na nyinyi nataka mkae ngumu, mkae ngangari, mfuate ule mfano ambao umewekwa na ndugu zetu wa Kabuchai, mfuate na ule mfano ambao umewekwa na ndugu zetu wa Ol Kalou, ya kwamba kila mtu ajue kwamba ni haki yake kupata maendeleo. Kwa as long as unalipa ushuru, kujengewa barabara is not a favor. Na sisi hatutapigia mtu makofi kwa kufanya kazi yake. Lakini William Ruto, watu wa Bungoma wamesema nikuambie, kabla ya uchaguzi wa 2027, Ruto anakubali mitungi ya gasi. Ifike, ifike, wanakubali viatu zile ambao walipeana huko Ol Kalou. Wanataka kutuletea miradi zetu. Mmoja tunaweka hapa Kalaba, ingine tunaweka Kitinga. Tumeangalia
Kila mtu transformer kule Ol Kalou. Hata sisi saa hii hatutaki kuwa transformer, nipate yangu na tembea yake, hao wote kila mtu apate transformer yake. Kumbe Wakenya, hii vitu iko tu, wanajaribu kuambia maendeleo haiwezekani, kumbe inawezekana. Wanataka kutumia hiyo maendeleo kama ile nini inaitwa nini, mahindi ya kurushia kuku, ati tuwapatie kura. Mfanye ile kitu moja na mgalao wa kwanza, si ndio? Wakati wanasema pesa ipigike, lakini kura zitapigwa mahali ambapo tunataka. Mimi nataka nikamilishe kwa kusema, nimekuwa hapa Western, tulianza kule Busia, wamekubali. Tumeenda Kakamega, wamekubali. Tumeenda Vihiga, wamekubali. Mnajua waliokuwa kina nani? Mbali nililalamika. Amen. Amen. Bali mnaelewana, mnatembea na sisi, mnanitocha, mnanitocha. Mimi moja na masalini, ni ya masalini, ni ya magazeti. Nikageuka nikute mmehepa. Tuende mpaka mbele, tuende mpaka mbele, tuende mpaka mbele. Asante. Tuko na DJ wa baba, tuliondoka na DJ, tukaondoka na wananchi, tukaondoka na kila kitu. Mungu tubariki.
Asante sana mzee. Jambo la mwisho, mimi nataka muamini kwamba safari hii tunaweza kuifanikisha. Walisema hatuna pesa. Leo tumetoka Kitale, tumefika Kiminini. Leta hiyo debe ya hiyo pesa. Ngoja kwanza, kuna debe ya pesa tumepewa na wananchi wa Bungoma. Nataka muone vile imejaa kwa vitu vya matendo. Ya watu wa Kiminini, iko na pesa ya watu wa Kamukuywa, iko na pesa ya watu ya Kimilili. Wamesema Sifuna, tutakuwekea mafuta ya kutembea Kenya mzima, ndio imejaa haijaa. Unaona vile imejaa, na wengine wanazidi kutuma kwenye paybill yetu. Asanteni sana kwa sababu watu wa Bungoma, nimeona pesa yenu hii baby, nimeona hiyo pesa kwa kweli. Nataka muamini kwamba ni vizuri ama ni afadhali kiongozi akuwe na deni ya wananchi milioni 10 kushinda akuwe na deni moja ati ananilipia mimi bilioni 1, alafu nakuwa na ile pesa kila siku kunywa chai hapa asubuhi. Hiyo kazi hatufanyi hiyo. Tutaendesha kampeni yetu kwa mfumo wa wananchi, na nawahakikishia kwamba tukiingia pale, hata nikipunguza bei ya mafuta na shilingi 10, nimesharudisha ile mzigo, itakuwa nishalipa. Haya, asante sana. Nikiweza kutoa hii housing levy ambayo inanyanyasa wananchi, itakuwa nimelipa deni yetu. Kwa hivyo nataka muamini kwamba Mungu yuko kwenye hii safari, na kwa nyinyi wananchi tutasimama nyuma yetu, sisi hatutawaangusha. Asanteni sana na Mungu awabariki Bungoma. I will always be your son and I will make you proud. Thank you very much. God bless you. Mheshimiwa Natembeya.